Inamisha kichwa tuombe. Mungu li hai, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii ya pili katika semina hii. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi katika damu ya Yesu. E Bwana, ukanene mema juu ya kusanyiko hili, kile unachokitazama ukaione ile damu ya mwanao ulioitoa pale Kalvari. Ulifanya ibada ukakubali kujidhabihu mwenyewe katika nafasi ya mwana, ili ibada hiyo iwe ni manukato mbele ya uso wako. Unapotutazama saa hii, uione ile damu ya Yesu ikinena mema kwa sisi tulioko mahali hapa, hata walioko njiani, hata wale ambao wewe Bwana wameshindwa kufika, lakini umewakusudia. Tunaomba uwepo huu wewe Bwana ukaambatane pamoja nao kokote walipo. Tutakase Bwana kwa ile damu ya Kalvari, ili tukastahilishwe mahali ambapo tulikuwa tustahili. Na achilia damu yako e Bwana kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, ili e Bwana miuli yote ambayo imeinuliwa na adui ikaweze kuondolewa, tukapate wepesi wa kuelewa kile ambacho wewe Mungu umekusudia. E Mungu, nanyunyiza damu yako kwenye elementi zote za uumbaji na zikomboa zikawa upande wetu, zisiwe kinyume na sisi. Bwana, ukafanye sawasawa na makusudi yako, kwa kuwa wewe Bwana ni Mungu wa majira. Najiweka katika neema yako, ili Mungu nipe kutembea sawasawa na majira yako. Kile ambacho umekusudia kufanya unitumie tu. Mimi ni mtumwa nisiye na faida kwako, najiweka wakfu kwako kwa muda wote ambao nitasimama mahali hapa, nikiomba unitakase, unipe kunena sawasawa na neno lako kwa Roho wako Mtakatifu ukatuhudumie. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Alafu ninaomba ukae katika jina la Yesu. Alafu mwambie jirani yako hongera kwa kuwahi. Ninamshukuru kwa ajili ya siku nyingine tena. Nashukuru wale wote ambao wanaendelea kuniombea. Mungu anaendelea kuniimarisha afya yangu, mafua yanazidi kupotea na kifua kinazidi kuachilia. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Mungu ni mwema na ninajua kila alichokusudia kukufanya kitatimia tu. Kama unaamini sema amina. Okay, moja kwa moja twende kwenye somo letu. Jana tumeanza somo lina kichwa kinasema jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Kwa hiyo jana nilianza kutoa utangulizi wa mambo kadhaa. Nilikivunja hichi kichwa cha habari kwenye maeneo kadhaa, nikasema kuna mambo ya kuangalia kwamba kuna kitu cha mabadiliko, lakini kuna hatua, lakini nikasema yale mabadiliko ni ya ustawi katika Bwana. Kumbuka jana nilisema mabadiliko yanaweza kuwa hasi au yanaweza kuwa chanya. Kwa hiyo nikasema mabadiliko tunayotafuta ni mabadiliko chanya, kwa sababu tunasema ni mabadiliko ya ustawi. Lakini nikasema neno ndio liweka la muhimu sana, nikasema usiombe tu mabadiliko, bali omba, yani usiombe tu mabadiliko ya ustawi, bali omba ustawi katika Bwana, kwa sababu nikasema inawezekana kuna mtu akaonekana amestawi, lakini amestawi nje ya Bwana, gharama ni kubwa. Kwa hiyo nikapita kwenye maandiko kadhaa kadha wa kadha, tukapitia kwenye ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 hadi 33 pale Mungu alipoonya akisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Nikasema hapa kwamba hatari iliyopo kwamba unaweza ukavitafuta vitu ukavipata, lakini ukivipata nje ya Bwana gharama ni kubwa, na mara nyingi nje ya Bwana havipatikani bila madai ya nafsi. Ngoja niweke kitu kimoja hapa, nikwambie mfano huu mmoja, alafu utaingia kwenye pointi za leo. Tutaanza kuingia kwenye hatua ya kwanza. Kama unaelewa sema amina. Niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia kitu, akasema hivi, duniani kila kitu kinataka uache vyote ili ukifate chenyewe. Kwa mfano, kazi inakwambia acha kila kitu nifuate mimi. Biashara inakwambia acha kila kitu nifuate mimi. Sijui marafiki wanakwambia acha kila kitu nifuate mimi. Kila jambo unalolitaka ulipate linakulazimu uache mambo mengine ili lenyewe uweze kulishika kwa 100%. Kila kitu. Na ukiona mtu yoyote anafanikiwa kwenye jambo fulani, maana yake aliacha vingine akalishika hilo jambo kwa bidii. Kwa hiyo kila kitu kinakwambia acha vyote nifate mimi. Na kila mtu aliyefanikiwa, stori yake ya mafanikio atakwambia mimi niliacha vitu vyote nikaamua kuwekeza muda wangu kwenye biashara fulani. Kwa hiyo niliacha vyote nikafanya hichi. Kwa hiyo vitu vyote duniani vinakwambia Acha kila kitu na unifuate mimi. Yesu peke yake, peke yake ndio anakuambia nifuate mimi na nitakupa kila kitu. Vitu vingine vyote vinataka uache ili ukifate chenyewe peke yake, lakini Yesu peke yake ndio ukimfuata na ukimpata yeye unapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya vitu vyote unavyoviona duniani, vitu vyote vya duniani, gharama yake, malipo yake ni nafsi. Nafsi yako ndio inatafutwa. Kwa hiyo ukipata kitu chochote nje ya ufalme wa Mungu, gharama ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana narudia hapa kuweka msisitizo kwamba tunaomba kupata hatua zilizobeba ustawi wetu, mabadiliko ya ustawi, lakini katika Bwana. Usije ukatafuta ustawi nje ya Bwana, gharama ni kubwa. Mwambie jirani yako, ustawi nje ya Bwana gharama ni kubwa. Haya yalikuwa ni ya jana, nilikuwa nagusia tu vitu vya jana. Sasa moja kwa moja natamani tuanze kuangalia hatua za kuombea. Tuanze na hatua ya kwanza ambayo nitakufafanulia na nitakuelekeza namna ya kuiombea hiyo hatua. Hatua ya kwanza, kumbuka, nataka ujifunze na kuziombea hatua zilizobeba mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Kwa jana niliongea tu kwa juu, lakini sikutaja, sikugusia hatua hata moja. Lakini leo nataka tuje kwenye hatua ya kwanza. Kumbuka neno letu tunalotembea nalo la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anaposema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hatua ya ustawi, ustawi wowote, hatua yake ya kwanza inaanza na kuzaa. Kwa hiyo kwenye hatua ya kwanza tunaombea nini? Tunatakiwa tujue nini? Hatua ya kwanza ni ombea viuno na tumbo la uzazi. Ombea viuno na tumbo la uzazi. Ustawi wa kitu chochote unategemea kwanza tumbo la uzazi na viuno. Tumbo la uzazi na viuno, hiyo ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na ukinipa muda vizuri nitakufafanulia tu vizuri, utaelewa. Sema amina. Kumbuka neno letu linatuambia kwamba hakuna kitu kinachostawi kabla hakijazaliwa kwanza. Kile kinachostawi ni lazima kiwe kimezaliwa kwanza. Lazima ianze process ya kuzaa, alafu kile kitu kiongezeke, alafu kije kuijaza nchi, kuitiisha na kuitawala. Kwa hiyo kila kitu lazima kizae. Kuzaa kunahusika na via vya uzazi. Via vya uzazi vinavyohusika na kuzaa kila kitu katika ulimwengu wa roho ni viuno na tumbo la uzazi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka ustawi ni lazima awe ana taratibu, awe ana kawaida ya kuombea tumbo la uzazi na viuno vinavyohusu maisha yake mara kwa mara. Hata mimi katika utu uzima wangu bado ninaombea tumbo la uzazi la mama yangu na viuno vya marehemu baba yangu. Ninaomba. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya ulimwengu wa roho ambaye ikikamata tumbo la uzazi, hakuna chochote kitakachoweza kustawi, kitakachoendelea. Na shetani ana muda mchache, hana muda wa kupoteza. Kwa hiyo siku zote shambulizi la shetani, anashambulia mahali ambapo akipiga anaweza kukamata wengi kwa wakati mmoja, hana muda wa kupoteza. Kwa hiyo analengaga vitu tunaita focal point. Kwa hiyo anajua kwamba nikipiga tumbo, kila kilichozaliwa na hili tumbo nimekikamata. Kwa hiyo kama tumbo la uzazi limepigwa na roho ya kuzuia kustawi, wewe uliyeshikwa na hilo tumbo, hata kama sasa hivi una miaka 70, hata kama sasa hivi una miaka unakaribia kuzeeka, lakini Kama wakilifunga tumbo la uzazi lililokuwa limebeba maisha yako, wakalipiga wakasema hakuna kustawi, hata kama una bidii kiasi gani hauwezi kustawi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza huwa unashambulia maeneo nyeti, wanajua kwamba tukishika hapa tumekamata kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hatua ya ustawi inaanzia kwanza kwenye viuno na tumbo la uzazi. Sema amina. Twende kwenye maandiko nikusomee mistari kadhaa. Tuanze hapa, tuandie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 35. Mwanzo sura ya 35. Alafu tutasoma huu mstari wa 11. Mwanzo 35 mstari wa 11. Umefika? Neno linasema hivi: Mungu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamko linatamkwa na Mungu, lengo ni kile anachomwambia ukaongezeke, ukaongezeke, lakini anamwambia au mataifa au ambao nakwambia wataongezeka watatokea wapi? Kwenye viuno vyako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili tamko la mimi nalokwambia yeye Bwana nalolitamka la wewe kuongezeka na mataifa kuongezeka na mataifa kutoka kwako, ni lazima kiuno chako kiwe sawa. Kama kiuno kikipigwa, haya yote ya wewe kuongezeka hayatapatikana. Kwa hiyo senta ya vitu vyovyote kuongezeka ni mambo makubwa mawili yanayobeba uzao, ni viuno na tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nisikilize, kama ili neno ametamkiwa mpakwa mafuta wa Bwana, maana yake shetani akijua huyu mtu ametamkiwa kuongezeka, huyu mtu ametamkiwa kustawi, huyu mtu ametamkiwa kuenea. Kwa hiyo atakachofanya atatafuta na kulenga viuno. Kwa nini? Kwa sababu anajua siwezi kuwasubiria niwatafute mmoja mmoja niseme niwashambulie wakiwa wameshatoka, siwezi kuwakamata, lakini nikiwahi viuno ambavyo vimetamkiwa, vimebeba tamko la hawa watu kuongezeka kutoka kwenye hivyo viuno, nikiwahi nikilipiga, maana yake nimepunguza gharama kubwa ya kutafuta mmoja mmoja. Kama unaelewa sema amina. Watu wengi hawajajua, nitakuchanganyia nguvu ya kiuno na tumbo la uzazi kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi huwa watumishi na waombaji tuna focus na kuombea tumbo la uzazi peke yake, tunasahau kuombea viuno. Angalia kitabu cha Naumu sura ya pili. Naumu sura ya pili. Naumu sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikuthibitishie kuongezeka. Kumbuka jana nilikwambia kunaanzia kwenye kuzaa, na nikakwambia kuzaa sio tu watoto, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinazaliwa. Kwa hiyo tunapoombea viuno na tumbo la uzazi, ondoa focus ya kufikiri tunalenga tu watoto wazaliwe. Kila kitu kinatakiwa kuzaliwa. Viuno vimebeba mbegu, tumbo limebeba udongo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mbegu haiwezi kuota kama hakuna udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye Naumu sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nakusomea hii mistari alafu tutaingia kufundishana vizuri. Naumu sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, nasoma katika jina la Yesu. Neno linasema hivi: yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako, zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uweza wako sana, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wameteka na kuyaharibu matawi ya mzabibu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anamwambia shughulika na viuno, anamwambia vitie nguvu viuno vyako, uongeze uweza wako. Maana yake kwenye viuno kuna nguvu fulani, Kuna uwezo fulani, viuno vimebeba nguvu. Si mara zote shetani ataruhusu watu waombee viuno vya wababa. Shetani anaweza akaruhusu tuombee matumbo ya uzazi kama tunavyotaka, lakini viuno haviombewagi, na ndio maana matumbo ya uzazi yanaweza kuwa yameombewa sana, lakini kama viuno havijaombewa pia hatuwezi kupata. Ni lazima mbegu na udongo viwe vimeambatana, vikae katika lengo moja. Udongo ulio mzuri unahitaji mbegu iliyo bora. Hata kama una udongo mzuri, lakini kama mbegu sio bora, hauwezi kupata mche ulio sawa. Hata kama mbegu ni bora, kama udongo sio sahihi, yaani vyote viwili vinaendana. Kwa hiyo hii katika kuzaa, katika ulimwengu wa roho, ni lazima viuno na tumbo la uzazi viombewe sawa sawa. Bwana asifiwe. Tusome na Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 na kusomea maandiko, alafu tutaenda tutajifunza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 11. Neno linasema hivi: Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Unaona, anasema utaenda katika uheri. Bwana atakufanya uwe na uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya kupewa Bwana. Maana yake ili uheri uonekane, ili ustawi uonekane, ni lazima kitu cha kuzaa kiwepo, na kitu cha kuzaa ili kiwepo, ni lazima tumbo liwe limekaa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia nimeunganisha maandiko ya vitu viwili kwa wakati mmoja, maandiko ya usuyo viuno na namna vinavyotakiwa kukaa sawa, ili viwe na ile nguvu ya kuweza kuachilia mbegu, ambayo ile mbegu ikitoka sawa sawa kwenye viuno iende kwenye tumbo, tumbo ambalo na lenyewe limeombewa sawa sawa. Ndio sasa ni sawa sawa kusema mbegu na ardhi vimekaa sawa. Mche utakaozaliwa hapo ni lazima uwe ni mche ambao utastawi kwa bidii sana na utakuwa wa tofauti na vitu vingine vyovyote. Sema amen. Sasa nimemaliza maandiko, nikupe mafundisho. Sema amina. Uko tayari nikufundishe? Wewe ukiwa unaelewa andika, sio mpaka mimi nikwambie andika. Ukishikia chochote, mimi na vitu vingi. Sikiliza. Unamjua mwanamke anaitwa Rebeka? Umemsoma kwenye Biblia, si ndio? Unamjua mtu anaitwa Isaka? Si umemsoma kidogo kwenye Biblia? Sikiliza. Rebeka alikuwa tasa, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Rebeka, kitu ambacho najua, alikuwa ni mtu ana uhusiano na Mungu. Nitakufafanulia kwa kibibilia. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, alipata mimba wakati fulani. Alipopata mimba akaona usumbufu kwenye tumbo, akasikia vurugu tumboni. Aliposikia vurugu akasema, kama kuzaa ndo hivi, yafaa nini kuzaa? Akalalamika. Lakini nachompenda, alikuwa na uhusiano na Mungu. Kwa nini? Malalamiko yake aliishia kwenda kumuuliza Mungu. Maana yake kama anaenda kumuuliza Mungu na Mungu anamjibu, maana yake ni mtu ambaye alikuwa na fellowship na Mungu. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa na connection na Mungu. Sasa Biblia haituambia alimuulizaje. Pengine alimuuliza kwenye maombi, pengine alimuuliza kwenye madhabahu, lakini Biblia inatuambia alienda kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia Rebeka, akaitika be. Akamwambia hayo ni mataifa mawili yanafanya vita tangu tumboni, na mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake ni Esau na Yakobo walikuwa tumboni. Rebeka alivyoambiwa hakunung'unika tena. Mara nyingi huwa nawaambia watu mfano, sio kwamba alipoenda kumuuliza Bwana ile vita ikatulia. Vita iliendelea mpaka saa watoto wanazaliwa. Tunajuaje? Kwa sababu Esau ametoka, Yakobo ametoka, amemshika kisigino. Maana yake alikuwa mashindano yanaendelea mpaka saa wanazaliwa. Lakini Rebeka alikuwa ametulia kimya, hakuwa kunung'unika tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomfunulia hicho unachopitia Kuna jambo mimi nafanya tumboni mwako. Kwa hiyo Rebeka akakaa kimya, hakumwambia Mungu ondoa hii shida. Maana yake angemwambia ondoa shida ni kumwambia mwache Yakobo asipambane, au Yakobo atulie, au miscarriage itokee. Lakini Rebeka akavumilia. Mimi huwaga nawaambia watu, sio kila shida unayoiombea saa hiyo hiyo itaondolewa. Saa nyingine ni Yakobo anapambana. Mungu akishakwambia niko kazini, vumilia mpaka Yakobo azaliwe. Sasa sikia, huyu mwanamke nimekwambia alikuwa na fellowship na Mungu mpaka Mungu anamjibu, anamwambia hao ni wa kwangu, kuna kusudi lao. Lakini yeye alikuwa tasa. Siku mimba inaingia, Biblia inatuambia hivi, Isaka alimuomba Mungu, Mungu akamjibu, akafungua tumbo la Rebeka. Ina maana siku zote Rebeka alikuwa muombaji, ana uhusiano na Mungu. Tumejuaje? Tumeona alienda kuuliza Mungu akamjibu. Lakini maombi ya yeye kuconceive hayakujibiwa na yeye, yalijibiwa mpaka siku Isaka naye alipoenda kumwambia Bwana, ninaomba ufungue tumbo la mke wangu, ndio Mungu akajibu. Na waambiaga watu kuna aina ya maombi, mama, hata uombe vipi, kuna vitu havitokei, lakini saa utashirikiana na mume wako ndio majibu yatakuja, hata kama hajui kuomba, lakini akitamka neno tu kuna malango yanafunguka. Kumbuka nimekuanzia wapi? Naongelea habari ya tumbo la uzazi na viuno. Kwa hiyo hapo namuongelea Rebeka tumbo la uzazi, Isaka viuno. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo vinatakiwa viambatane. Sikiliza. Isaka ameomba, Mungu akafungua. Siku moja tu ameomba. Sasa hizi kuna doctrine zinaenea, na sisi watumishi kwa sehemu tumetumika, tumetengeneza mazingira ya kufanya kwamba mwanaume si kitu katika ulimwengu wa roho, mama ndio kila kitu. Mama usijali, wewe ukija kwenye kuomba achana na wewe baba, mama wewe ndio kila kitu, njoo tukuombee, njoo familia itakaa sawa. Mama ukija. Na kuna baadhi ya wababa wakavimba vichwa, wamekuwa viburi, sisi ndio wa kiroho kuliko wa baba, kwa hiyo kila kitu wanafanya wao. Matokeo yake katika ulimwengu wa roho shetani anafurahia. Kwa nini? Kwa sababu anajua hawa watu hawajajua nguvu ya viuno na tumbo namna inatakiwa kuwa pamoja ili vizaliwe. Kwa hiyo tumbo hata lifanye bidii namna gani haliwezi kuzaa. Kwa nini? Linahitaji viuno. Oh, haleluya! Na viuno na vyenyewe vimeshakubali, wababa wamerudi nyuma. Kwa nini? Watumishi tumeshambulia sana, achana na huyo baba. Mama wewe ukikaa sawa, familia imepona, achana naye kabisa. Wewe kuna vitu mimba haikuingia kwa Rebeka mpaka saa Isaka ameomba. Ngoja nikufafanulie, sikia. Rebeka amepata wale watoto wote ni wa kwake, lakini Rebeka ana siri ambayo hajamwambia hata mume wake. Siri ni ipi? Alikuwa akiwatazama watoto, anajua kabisa Esau, wewe hauna kitu. Mungu ameniambia mdogo ndio atakuwa mkubwa. Yaani wewe mkubwa utamtumikia mdogo. Hakumwambia mtu hiyo siri, hata Yakobo hajui. Lakini watoto wanakuwa wanaenda, mama akashikana na nani? Na Yakobo. Baba akashikana na Esau. Baba anakaribia kukata moto. Unajua, ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, kitu cha mwisho Mungu anafanyaga kwa watumishi wake, waga haruhusu mtumishi aondoke kabla hajabariki uzao wake. Kasoma kwenye Biblia, hakuna mtumishi aliyemtumikia Mungu alikufa kabla hajaita watoto wake na kuwabariki, awe anajua au hajui. Kitu cha mwisho Mungu anafanyaga ukimtumikia ni lazima aachilie baraka. Sasa kuna wengine wanakuwaga hawajui, unakuta yuko kwenye kitanda, yuko kwenye kuugua, alafu ana mtoto wake mmoja hajaja kwa wakati, amekuja mwingine anaanza kusema, nyinyi mnaoniuguza Mungu awabariki sana, mkinyanyuka hapa Mungu atawakumbuka. Asiyekuja na namlaani, kumbe ndio siku yake ya mwisho, hajajua. Hutaki kula, usilaani watoto wako wewe, hata kama wamekufanyia nini. Unaweza kuta ndio neno lako la mwisho. Saa ukikata moto, mtoto wako atataabika, nafsi yako itajuta na huwezi kurudi tena huko duniani. Halo. Sasa imefika Isaka muda wa kukata moto, akamwita Esau. Yeye anachojua muda wako lazima nimbariki, lakini anajua kanuni. Akamwambia, mwanangu, nenda kanifanyie mawindo, alafu nipikie nyama kama vile ninavyopendaga uniletee. Mama kasikia, mama kaenda chapu kwa Yakobo, kaambia Yakobo, Baba yako anataka kuachia baraka, njoo mimi nipike kile chakula. Wewe unajua mama akikaa jikoni wewe, hata kama wewe ulikuwa hujaambiwa kama mama amekaa jikoni, ukirudi siku hiyo chakula cha mama kina tofauti kabisa na cha dada. Unajua kabisa mama leo kakaa kwenye usukani. Yakobo akaogopa, akaambia mama, tutalaanika. Akamwambia hutalaanika, na laana ije juu yangu mwanangu, hiyo laana babako. Akasema baba atagundua. Akasema haiwezekani. Akaambia sasa, angalia, Esau ana vinyweleo vingi, mimi sina vinyweleo, baba atapapasa. Amepoteza uwezo wa kuona, lakini atapapasa, atajua. Akamwambia mwanangu, mimi nitakupa maarifa. Wakachinja yule mnyama, wakachukua ngozi ya yule mnyama mwenye manyoya, Yakobo akaiweka. Kwa nini? Kwa sababu alijua baba yake lazima atapapasa, maana alipoteza uwezo wa kuona. Hivi mnaposikiliza kwa umakini namna hii, ni mnaijua hiyo hadithi au mimi nimetoka nayo mbinguni au hamsome Biblia au mnanielewa sana? Sasa sikia, baadaye chakula kimepikwa, Yakobo kaenda, baba baba. Hey, Yakobo akasema, ni Isaka akauliza, nani wewe? Mimi mwanao Esau, nimekuja. Hey, mara hii hey, umesha nimekuja na chakula ili nibariki. Akamwambia njoo. Akampapasa, akasema ah, kweli nimezaa watoto, sauti kama ya Yakobo mwanangu, lakini mwili wa Esau na harufu. Kwa nini? Esau alikuwa ni mwindaji, anaruka wanyama. Yakobo amevaa ile ngozi ya mnyama aliyemchinja, kwa akasikia harufu ya mnyama, akasema haya, nipe nile. Baba akala. Alipokula alivyoshiba, akamwambia kaa nikubariki. Alafu sikia mtego wake sasa. Wakati anabariki, karudia yale maneno, kasoma wewe kwa muda wako. Zile baraka alizokuwa anazitamka, hakuna mahali aliposema ukawe juu ya mdogo wako. Yaani alikuwa anambariki mkubwa, Yesu alikuwa anambariki mkubwa, lakini hakuna neno hata moja alilitoa kwa nguvu ya nafasi. Alikuwa anasema tu ukawe mkubwa kuliko ndugu yako, wewe maneno ya nchi kuliko ndugu yako, nini kuliko. Hakuna mahali alisema kuliko mdogo wako, kwa sababu angetamka maana yake hilo neno lisingeenda. Hakuna mahali alibariki nafasi ya kaka, kwa baraka ikaenda mazima. Kwa nini akumbariki tu hivi? Kwa nini asimwambie tu Esau njoo, nataka kufa nibariki? Kwa nini mwambie niletee chakula? Isaka anajua kanuni, kinachobariki sio mdomo, kinachobariki ni moyo. Kwa hiyo fanya kitu, fungua moyo wangu ndio nikubariki. Wewe hata ubarikiwe namna gani, mama naomba nibariki, nibariki, hujamletea kitenge kipya, hujamletea hata sukari siku nyingi. Mama, mtumishi amefundisha mahubiri, unatakiwa nibariki, nibariki. Hata akikwambia ubarikiwe mwanangu, lakini moyo haujafanya kitu cha kufungua moyo, hao ni maneno matupu. Ndio maana akamwambia nifanyie chakula kama moyo wangu unapopenda, roho yangu ikubariki. Wewe mara mwisho babako hata kitenge umemnunulia lini? Sukari umepeleka kwa baba mara ya mwisho lini? Au upo kanisani unashandara hizo, unanena kwa lugha, unakemea wachawi wamefunga uchumi wako. Mtu mmoja akitoka hapa semina hii leo, akitoka hapa, hela yako ilikuwa kwenye Tigo Pesa, kamnunulie mama yako sukari kilo moja. Kabla ya wiki kuisha utanishuhudia Mungu amefanya kitu kwako. Aliyepokea hilo neno na alichukue lile la kwake. Baba akabariki. Nisikilize. Kwa nini Rebeka ameenda kwenye gharama kubwa ya kumwambia mwanangu niko tayari hata kulaanika, lakini lazima wewe ukapokea hilo neno? Ni kwa nini? Ni kwa sababu Rebeka alijua si kwamba mbarikiwa ni mdogo, sio mkubwa. Mungu alishasema na moyo wangu. Kwa hiyo nachotaka wewe uone ni nini? Wewe ungekuwa wewe ndo Rebeka, ungemwambia Yakobo, achana na baba yako, baba yako hakujui, mimi ndo namjua na kujua, Mungu ameniambia habari zako. Baba yako achana naye, aende kwa Esau, wewe ni mtu mkubwa sana. Wamama wengi hao. Mwanangu, nilifunga na kuomba, wewe ni mtoto wa madhabahuni. Baba yake akimfokea kidogo, achana baba yako hakujui mwanangu, wewe ni mtoto wa madhabahuni. Rebeka alijua siri, alielewa hivi, yani wewe mwanangu, hata ubarikiwe kiasi gani, kama hauna neno jema la baba yako, baraka hazionekani. Wamama wengi mnachofeli ni lichi leo, mnaombea watoto wenu, Ribo Saka, naombea shule, naombea mtoto wangu ABCD, naombea nini, lakini bado watoto wenu wanapigika. Ni kwa sababu gani? Hawana neno jema la baba zao.
Maombi ya mama yanatakiwa yaatamie neno jema la baba. Kama hakuna neno la baba, mama anakuhakikishia utaomba uelekee pande zote, hakuna kitakachozaliwa. Nilitegemea kabisa wamama watasema amina, kwa sababu watumishi tumewatengenezea kitu, sema wewe mama achana na baba, na wababa nao wakarudi nyuma. Sikiliza, hata kama mme wako ni mlevi, hata kama mme wako haji kanisani, hakikisha anatamka neno jema kwa watoto wako. Kabla hajaenda kazini, mwambie ale, hebu wabariki hao watoto, watamkie tu baraka, aseme tu nawabariki, nawabariki, nawabariki. Mwacha aondoke na pombe zake. Wewe akiondoka, piga goti, anza kuomba, baba, watoto wao wamebarikiwa tayari, wana neno jema la baba. Nimekupa maarifa, kiuno na tumbo la uzazi lazima viende pamoja. Watu hawaonekani kustawi, hawaonekani kuongezeka. Hapa nikisema nipitishe maiki, kuna watu wengi kweli wana ugomvi na baba. Sijamsamehe baba yangu, siwezi kumsamehe. Wako wengi na wanaomba kustawi. Mtumishi, wewe hujui tu baba alichotufanyia, wewe hujui tu. Hata kama yuko ovyo, analo neno. Nisikilize, alichopewa mwanaume ni neno. Si kila siku nawaambia, mimi nikienda kuhubiri mahali nikisema nianze kuomba hapa, yaani kwa mfano kama hapa ningeanza mazingaombwe tangu siku ya jana nimefika, tunaanza kuomba rebo shekete rapa papa, tunaomba hapa mapepo zipigwe, afu viti vinagaragara, watu wana mapepo wanalipuka. Na kuhakikishia leo wamama wangejaa mpaka kule, wangeitana na shangazi wa shangazi huku mtaani, kuna yaani wamama wao mapepo yakilipuka mazingaombwe wanajaa, ila wababa wanasikiliza unafundisha nini. Baba atasikiliza namna hii, akikuelewa aje kwenye sehemu, lakini anamwambia mke wake, hakikisha unaenda, yule mtumishi ana kitu, hakikisha unaenda. Wababa wao wana nguvu ya neno, wamepewa neno. Mama amepewa kitu cha kuomba, yeye anakaa rohoni, anasumbuka, ana mimba ya rohoni inamsumbua, ana bidii na mambo ya rohoni. Kwa hiyo yale mambo ya rohoni yachanganywe na neno ambalo ndio mbegu inayotoka kwa baba. Ufaulu wa mtoto wako unaomwombea, hakikisha baba ametamka, mwambie halo, tamkia watoto wako wafaulu, tamkia watoto wako waongezeke. Hasa nini, hata kama yuko kitandani hivyo hivyo, wewe achana naye, kalewa, mshikisha hata mkono, mwambie sema watoto wangu mkafaulu, watoto wangu mkafaulu, alafu ombee hicho kitu, utakuja na ushuhuda hapa. Bwana asifiwe. Ah, baba amepiga amen nzito. Na kufundisha kitu, uhusiano uliopo kati ya viuno na tumbo la uzazi katika ustawi. Usipuuze kitu cha viuno, usipuuze neno la baba, ndio mbegu. Wababa nao wamefika mahali wamerudi nyuma, wanaona ni kweli wao hawafai. Kwa nini? Si siku hizi, si ni ukweli? Miaka ya zamani kuku ikichinjwa shingo, paja anakula baba, lakini sasa hivi tunaletewa watumishi. Oh, haleluya! Wababa nao wameona hamna tatizo, hamna shida. Kwa nini? Watumishi tuna nguvu, tukisema neno mama analipokea. Lipokee na hili, hakikisha baba yako au mume anatamka neno jema kwa watoto wako, hata na kwako. Dai hilo neno, usiruhusu aondoke hajaachilia kitu. Kama unaelewa sema amina. Na wewe uliokuwa mahali hapa, baba yako bado yuko hai. Ndio maana nimekuambia nikimaliza hapa, hata kama ni 1000 mtumie baba, mwambie baba nunua sukari hata robo. Hakuzai aniambia hamna shida tu baba, wewe nibariki tu. Hey, mwanangu ubarikiwe sana. Alafu ngoja niseme hii kitu. Hivi sasa hivi tukienda kwenu kule kijijini, au hata kama wazazi wako wako town, pengine wengine wamefariki. Haya, kama wako hai sawa, au hata kama walikuwa wamefariki, wakati wako hai wote wawili, hivi tulikuwa tukienda chumbani kwao wanapolala, tukifungua vile kabati la nguo, nguo za mama na za baba, yupi amejazwa kuletewa nguo na wewe? Kuna vitenge vingi vya mama au kuna makoti ya suti ya baba? Naona mlivyoacha wa baba. Kwa hiyo tunahangaika mjini kwa sababu watu wengi hawaoni kustawi, wanaomba kwa sababu hawakuachiwa neno jema la baraka na baba zao. Ustawi hauonekani kwa sababu wanaomba sana, tumbo la uzazi lina bidii sana, lakini viuno vilitengwa, mbegu haipo, neno jema halipo.
Maombi ya mwanamke yanaatamia neno jema la mwanaume. Mungu hakuumba hizi jinsia kwa ujinga, alidhamiria mmoja ana neno, mmoja wa kiroho anaatamia kuomba. Kama nawaona vile mnavyotakiwa kwenda kutafuta neno jema la baba, mpo wengi. Mwambie jirani yako, Mungu ni mwaminifu. Maneno haya nimeyasema yote kwa nini? Kuna watu hamtastawi katika Bwana mpaka mkalitafuta ile neno jema la baba. Umeelewa? Ilikuwa leo pointi naongelea moja tu, tumbo la uzazi na viuno. Nimekuambia habari ya tumbo la uzazi linaatamia, viuno vinaachilia mbegu. Umeelewa? Ngoja nikupe kipengele kingine, tusogee hapa hapa ili kesho tuwe tumemalizana, twende hatua nyingine. Wangapi bado wana amani? Bado una amani? Kama una amani, mpigie Bwana Yesu makofi. Nisikilize, uwe una kawaida kila mara ya kuombea tumbo la uzazi na viuno. Tumbo la uzazi la mama yako, viuno vya baba, popote vilipo, mwambie Mungu, ninaombea kwa mkono wako, shika viuno vya baba yangu, shika tumbo la uzazi la mama yangu. Kila vilivyotakiwa kupita, neema, mema, baraka zilizotakiwa kupita ili zilete ustawi kwenye maisha yako, isiwepo hata moja ya kuzuiwa katika ulimwengu wa roho, vyote vikapate kunifikia, nione ule ustawi. Sema amina. Sasa kwa wanandoa, kwa sasa mwenye tumbo lako la uzazi, nisikilize taratibu na uelewe taratibu. Watu wengi hawajui tumbo la uzazi limebeba majira. Watu wanafikiri ni majira yakitamkwa, hawajui kwa upana wake. Si unajua? Na mpaka kuna vidonge mna vita vya majira, si mnajua? Sasa nisikilize. Mungu alipoumba tumbo la uzazi ameweka neema. Kila mwezi tumbo la uzazi la mwanamke linashiriki uumbaji. Mungu ameruhusu kila mwezi mara moja kwa kipindi fulani tumbo la uzazi liumbe kitu. Mungu amelichagua tumbo la uzazi liumbe kitu kila mwezi mara moja, na ndio maana kila mwezi mwanamke ana uwezo wa kuzaa. Kuzaa ni uumbaji, maana yake kile kitu kinatengenezwa ni Mungu. Yaani tumbo hili lina partnership na mkono wa Bwana. Kinachoingia tumboni ni kingine, kinachotoka ni kingine. Wewe hujawahi kufikiri, kinaingia kitu kiko kwenye hali ya kimiminika, kinatoka kitu kina macho, kina nywele, kina mifupa, kina ngozi, kina kucha, kina meno, kimekujaje? Maana yake huko ndani kuna uumbaji umefanyika. Kwa hiyo kila mwezi Mungu ameachilia neema, tumbo la uzazi lilete uhai, lilete uhai. Lakini kwa sababu hauwezi kuzaa hivyo, huwa tunazaa kwa majira, muda ambao tunaruhusu. Kwa hiyo tunazuia hivyo vipindi, lakini hata ukijizuia, sio kwamba hivyo vipindi vimeondoka, bado vipo. Kwa hiyo una neema ya kuleta uumbaji. Hivyo sasa, kwa kuwa wewe umebaki na sura moja ya kwamba tumbo limepewa neema ya kuzaa watoto na sio vitu, ulimwengu wa roho wa pili hawataki upate maarifa kwamba ile neema ya kubeba uhai, ile neema ya kuzaa ipo kila mwezi ndani yako, lakini kuna wakati itafika itakoma, kuna umri fulani haipo tena. Kwa hiyo inapaswa uitumie wakati bado iko active kuzalisha vitu vingine, sio tu watoto. Na kufundisha na kufundisha uelewe, na kufundisha uelewe. Twende pole pole, nisikie. Sikia, Mungu alitoa agizo kwenye Mwanzo 9. Sina muda wa kwenda kwenye maandiko, muda umekwenda sana. Mwanzo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu akatoa maagizo akasema, mnaweza kula kila kitu, lakini nyama na uhai, yaani damu, msile. Maana uhai wa kila kitu uko kwenye damu. Damu ni uhai. Uhai ni nini? Uhai ni kitu kisichokufa. Mtu anapofariki tunasema uhai umemtoka. Uhai umemtoka. Maana yake Mungu ameumba uhai iwe ni roho ya milele. Kwa hiyo watu tutakaokufa katika Bwana, uhai wetu utakuwa pamoja na Kristo. Watakaokufa nje ya Kristo, uhai wao utakuwa kule tormented kwa moto wa milele. Kwa hiyo uhai ni kitu kisichokufa, ila kinatoka kwenye mwili kinaenda kuexist mahali pengine. Kwa hiyo inaposema damu ni uhai, maana yake damu haifi. Na ndio maana saa hizi ukiwa mzima ukikatwa damu inaonekana, lakini ukifa tukikata damu haipo.
Maana yake uhai umeshafanyaje? Umeondoka. Kwa hiyo kama damu ni uhai, maana yake kila mwezi mwanamke anapopitia ule mzunguko anatoa uhai, maana yake hakuna mbegu iliyoingia ikaungana na ule uhai. Kwa hiyo ule uhai haujazalisha kitu cha kuonekana. Ulimwengu wa roho wa giza wanajua, na ndio maana mnatakiwa muombe kwenye hicho kipindi, kwa sababu kuzimu wanatumia. Sasa wewe unakuwa kiholela holela, wewe unaenda tu, huna hata utaratibu, ovyo ovyo tu. Na bahati tuko na watoto hapa, naweka tafsiri. Sikia, ukifika kile kipindi mwanamke uliokuwa mahali hapo, kwanza kwenye Agano la Kale ilikuwa inaandika chochote kikitokwa na damu ni najisi. Siku ngapi? 7, kitengwe. Maana yake asikaribie hata madhabahuni, asisogee. Sasa tunafanyaje? Kwani Agano la Kale limetenguliwa? Si Bwana amekuja kulitimiliza. Huwa anawaambia watu hivi, ukifika hicho kipindi omba. Ndio maana wanawake wengi wanavamiwaga na mapepo na hawajui ni muda wake wa kutengwa, hajui namna ya kuomba, anaishi tu kiholela, hata kuvamia. Ukitengwa maana yake Mungu anakuambia saa hii usipojua kuomba sawa sawa, wewe ni najisi, usinikaribie. Usipomkaribia Mungu maana yake majabaya yanapita. Unaombaje? Bwana, kwa mujibu wa kanuni na sheria za kiroho, naingia kipindi cha kutengwa na kuwa najisi kwa siku 7, lakini Bwana Yesu ulikuja ukatoa damu yako, ulilaanika pale msalabani, umechukua kila laana na najisi, na ichukua damu yako, najifunika kwa damu yako, kila najisi ambayo ilipaswa niwe nayo kwa siku 7 ninaiondoa kwa damu yako. Damu yako inipe kibali kuendelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kabla hujaiachia unasema ninaituma damu ya Yesu kwanza. Ulimwengu wa roho hamtatumia chochote, hamtachukua uhai wao. Kwa hiyo maana yake kila mwezi unajua uhai sio lazima uzae mtoto. Uhai unazaa biashara, uhai unazaa kazi, uhai unazaa cheo, uhai unazaa nini, uhai unazaa magari, uhai. Kwa hiyo tumbo la uzazi la mwanamke kila mwezi natakiwa lizalishe kitu kipya. Kuna wakati itafika haliwezi kuzaa. Shetani anaelewa anachofanya sasa. Sema ehe. Sikia, kuna kipindi Mr. and Mrs. ndani wanasikia hata kupigana vipepsi, usinikaribie, hamna ugomvi, lakini usiniguse. Alafu kuna kipindi wanapendana kuliko hata sugar and honey yenyewe. Unajua ni kwa sababu gani? Iko hivi, kile kipindi ambacho ulimwengu wa roho giza unajua mwanamke huyu yuko kwenye ile grace period, ni kipindi ambacho akikutana na mista wake wanaweza kuconceive, wana neema ya kuumba kitu. Kuzimu inahakikisha hamna mazungumzo mema, kwa sababu mipango mtakayopanga wakati huo itazaliwa, kwa sababu tumbo lina neema ya kuzaa yale maono. Kwa hiyo shetani anaweka faraka kati yenu mpaka vyumba mnahama, alafu ile grace period ikiondoka, mnapendana, mnapanga mipango, lakini haitimii. Kwa nini? Kwa sababu ile neema ya uhai ambayo ndio ilitakiwa izalishe maono yenu imeshapita, imeshakwenda. Kwa hiyo na wengine hawajui hata saa ya kuanzisha biashara, nenda na namna tumbo lako linaenda. Watu wengine saa ya kuvuna ndio mnapanda. Kile kipindi ambacho unajua saa hii unaweza kuumba kitu, unajua kwamba saa hii mbegu ikiingia uzao unaumbika na utakaa miezi 9. Saa hiyo ndio nataka kufungua Tigo Pesa. Unganisha, sema Bwana Yesu, tumbo langu lina neema sahihi ya kuzalisha, lakini kwa muda huu sizai mtoto. Ninachotaka nataka nizae biashara fulani, naunganisha tumbo langu na hiyo biashara. Eh Bwana, tumboni kikiumbwa kinapewa grace period ya miezi 9, ni mwaka. Kwa hiyo na mimi hii biashara utaipa grace period ya mwaka, haitapigwa, italindwa na wewe na itazaa, ikitoka hapo ikae makumi 7 na kuendelea. Kwa hiyo ule uhai ambao ilitakiwa nizalishe mtoto na uweka kwenye hii biashara, Mungu kaibariki na kuilinda, alafu kafungue hiyo Tigo Pesa. Sasa ikitokea kuna vita, saa hii hapa mmekaa watoto wenu wako mbali, kama mtoto wako anataka kupitia hatari, tumbo linaanza kukucheza, unasikia kama linakata, unasikia kama baadaye unapigiwa simu, bwana, mtoto wako amekosa kosa jeza, ndio maana tumbo lilikuwa linanicheza. Kwa nini? Kila kilichozaliwa na tumbo kinalindwa na tumbo. Hatari yoyote ikikaribia unasikia. Sasa ukiwa umefanya maarifa haya, ukiamka asubuhi unasikia tumbo linacheza, unasikia kama linakata, unakamata, unasema Bwana Yesu, Hili tumbo limezaa vingi, limezaa watoto Michael na Anna, lakini pia limezaa Tigo Pesa, limezaa cheo cha Mista, limezaa biashara yetu, limezaa ile biashara ya kuku. Sasa mimi sijui katika vilivyozaliwa na hili tumbo, sijui ni kipi kinapitia vita, ila nachojua wewe Bwana upo. Ninaombea vyote vilivyozaliwa na hili tumbo, nakataa hasara, nakataa mauti. Usinyamaze mpaka uone tumbo limepoa. Tumbo likipoa, rudi zako, utasikia yaani moto umewaka, umeunguza soko, yaani ila kufika kwenye sehemu yako ya Tigo Pesa moto umezunguka, wote tumeunguliwa kasoro wewe, wewe mchawi wewe. Ni kwa sababu gani? Kilichozaliwa na tumbo kinapata taarifa saa yoyote. Kwa hiyo lazima ukijua kuhusisha majira yako na vitu kuzaliwa, lazima vinazaliwa. Shida wengi muda wa kuvuna, nyie ndio mnapanda. Sasa angalia hatari nyingine, kafuatilie watu wote. Ngoja niseme na mama, sio kwa nini nasikia kusema naye. Sikia, kila watu wazima waliofungua biashara kupitia hela ya kiinua mgongo zimekufa. Ile hela waliostaafu ndio wakafungua biashara. Kawaambie twende tukaiombee biashara yao kama bado ipo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanazaa kipindi ambacho walishakoma kuzaa. Wanazaa kipindi ambacho ni cha kulea. Sikiliza we kijana uliokuwa hapa, binti uliokuwa hapa, maono yote ulionayo usisubiri kuyafanya upate hela baadaye. Kama maono yako anahitaji milioni 100, lakini anaanzaga na milioni 1. Una milioni 1, anza. Kuna wakati utafika una neema ya kuzaa, una neema ya kulea. Makampuni unayoona leo ni makubwa, kawaangalie madirekta wao walianzisha wakiwa vijana. Sasa hizi ndio unatakiwa mzae. Yaani hatuwezi kuombea ustawi kama hatujazaa. Sasa ni kuombea ustawi, umezaa nini? Inaanza kuzaa, kuongezeka, kujaza nchi na kuitiisha. Kuzaa kunaendana na tumbo la uzazi. Yaani kuna watu hapo wamekaa na ndoa wanakula sana hii nondo. Na waona. Jana mimi niliwaambia hapo wa mama, kisha unashika mista wako mlete. Wewe ukafikiri mimi nimetania. Na kuhakikishia hakuna wakati nimewahi kufundisha watu juu ya habari tumbo la uzazi na viuno na namna ambavyo mambo yanazaliwa tumbo la uzazi wakabaki maskini. Hakuna, haijawahi kutokea. Vitu vyote vinazaliwa na tumbo. Jua kuunganisha majira yako na vitu kuzaliwa. Halo, umenielewa? Na ndio maana jana nikawaambia wamama, chunga, acha mambo ya mume wako amekwaza kidogo, umeenda kwa Abdala, umeenda kwa Juma, unapeleka tumbo huko, vinaenda kuzaliwa huko. Niliwaambia jana hapa, si niliwaambia? Mbona hamuitikii? Umeelewa hiyo? Nilitaka leo tumalizie hii hatua ya kwanza ili kesho tuende ni nyingine. Hatua ya kwanza nimesema tumbo la uzazi na viuno. Vitu vyote vinazaliwa na nini? Na tumbo la uzazi. Lakini lazima viuno viwe vimeachilia nini? Mbegu. Jamani wanandoa, angali mko sasa vijana, wengine mnakaribia jioni. Chezeni vizuri na hayo majira, zaeni vitu kabla muda hujakoma. Muda ukikoma, hata tukupe bilioni 1, chochote utakachoanzisha kinakufa. Ukiona wastaafu wameanzisha biashara na inaendelea, kaangalia wana watoto wao waliwashirikisha yale matumbo ya uzazi ya watoto wao, ndio wanafanya biashara inaenda. Wakiacha tu biashara inakoma. Kila tumbo lina majira yake, lina ukomo wake. Ikifika ukomo basi hamna kipya, haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea hiyo? Neno ni saa inayotakiwa unalisikia, unalifanyia kazi. Tunaenda pole pole mpaka muelewe. Kwa nini? Kwa sababu najua mtu akichukua, wewe ukianza kuombea tumbo lako sasa hivi utaombea kwa hasira, unajua unaombea nini? Vyeo, biashara, sijui miradi, vyote viko kwenye tumbo lako. Na ndio maana tukiombeaga matumbo ya uzazi utasikia hata kuna viwanda hapa, kuna makampuni. Ni kwa sababu gani? Alafu unakuta mtu mwenyewe. Alafu niliwaambia jana, hivi vitu vya Mungu havinaga usomi. Anaweza kuta ni mtoto ameishia tu darasa la 4, lakini tumbo lake lina neema ya migorofa. Uongoze maombi haya kwa dakika kidogo. Wakati nafundisha nimesikia sana kitu cha neno jema la baba. Kuna watu wengi hawana neno jema la baba. Kuna maombi ya mama sana, lakini neno jema la baba halipo. Nikatoa maagizo, Nenda katengeneze, kahakikisha unapata neno jema kutoka kwa baba. Hata kama hayupo, kuna nafasi ya baba bado ipo. Hakikisha unapata neno jema. Inua mikono yako, tamka maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninakuja mbele ya uso wako, nimesikia neno lako, nimepokea mafundisho. Ninaomba toba na rehema mahali ambapo nimeshindwa kuwa sawa na tumbo la uzazi na viuno vilivyoshika maisha yangu kwa pamoja. Adui amenichengesha, adui amenipishanisha. Leo nimejua siwezi kustawi kabla neema ya kuzaa haijaachiliwa kwenye maisha yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema mahali popote nilipomshikilia mzazi wangu, awe mama yangu awe baba yangu, leo naomba toba. Bwana Yesu, ingilia kati, fungulia mlango wa upatanishi, wa kutupatanisha mimi na mzazi wangu, kwa kuwa nimejua hakuna ustawi kama hakuna neno jema na uhusiano bora kati yangu na wazazi. Ee Bwana Yesu, naomba nafasi, naomba nafasi. Inawezekana mimi ninafikiri niko sawa na mzazi wangu, lakini kumbe neno jema halijaachiliwa na moyoni mwake hajanishikilia kwa wema. Ninaomba nafasi ya kutengeneza, naomba nafasi ya kutengeneza kila mahali ambapo niliinua dharau kwa mzazi mmoja, leo ninaomba toba, ninaomba rehema, nipe nafasi, nipe nafasi ya kutengeneza kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, hata kama nilijiapiza, sitatengeneza, sitasamehe, kwa kuwa simuhitaji, maisha yangu yanakwenda. Hata kama alinikosea, hata kama alinijeruhi, hata kama aliniumiza, hata kama hakunilea, hata kama alinikataa, hata kama alinikana, nimejua leo ustawi wa maisha yangu unategemea neno lake, unategemea maombi yake. Ninakuja kwako Bwana, ninaomba neema na nafasi ya kutengeneza. Gusa moyo wangu, ondoa hilo jiwe, ondoa huo uzito. Naomba nafasi tena, naomba nafasi, nafasi ya matengenezo. Roho ya hasira, roho ya kutosamehe, roho ya kutoachilia niliyoshikilia kwa yule mzazi wangu, iwe ni mama, iwe ni baba, leo naomba toba, leo naomba rehema. Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu kwa upya, kwa kuwa nimesikia ninalihitaji hilo tumbo, ninahitaji hivyo viuno. Hakuna ustawi kama vile vilivyonizaa havijaachilia baraka, havijaachilia neema. Leo ninaomba toba, achilia damu ya utakaso ipite kwa baba yangu, ipite kwa mama yangu. Naomba neema ya utakaso, hata kama aliondoka hayupo tena, lakini kwenye ulimwengu wa roho, Baba, sikia kuomba kwangu, ninaomba matengenezo, ondoa ule uadui uliokaa kati yangu na yule mwenye nafasi, nafasi ya mzazi. Ee Bwana Yesu, leo ninakuja kwako kwa matengenezo, ninawajibika, ninawajibika, ninatangaza yote niliyopitia. Ee mzazi wangu, yote niliyopitia, yale ya machungu, yale ya mateso, ninatangaza, ninaachilia leo kwa jina la Yesu, ninaachilia leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba suluhu, ninaomba upatanisho, kwa kuwa ninajua nafasi ni sasa, majira ni sasa, niko tayari. Uchungu ondoka, hasira ondoka, ghadhabu ondoka. Leo natafuta matengenezo, kwa kuwa Yesu yu katikati yetu. Moyo wangu funguka, ninaachilia kila walionijeruhi. Wengine ni nafasi ya baba, yaani shangazi, wengine ni nafasi ya mama, yaani mjomba. Yale magumu yote natangaza kuachilia. Yesu nisaidie, kamata moyo wangu, kamata moyo
Leo ni siku ya matengenezo, kwa kuwa nimejua ustawi wangu unategemea mwanzo kwenye neema ya kuzaa. Bwana Yesu nisaidie leo, fanya wepesi kwenye moyo wangu. Pengine maneno mengine ninayakumbuka, mengine siyakumbuki, ila nachojua, naomba matengenezo leo, naomba matengenezo leo, naomba matengenezo leo. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu.
Fungua moyo wako kwa dakika kidogo, kwa maneno yako. Wakati na kuongoza, nikaona mwingine unasikia kuugua, lakini si tu kwa ajili yako, una kaka yako pia, una dada yako ambaye alitamkiwa magumu, ambayo unaona kabisa mpenyo hakuna. Inawezekana ni mzaliwa wa kwanza kwenu, na alipokwama yeye na nyinyi hamuendi. Nenda kwa maneno yako, mwambie Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba matengenezo. Mungu, ninaomba toba. Ingia kwenye moyo wangu, kila chuki niliyoshikilia mzazi iondoke, hata kama si wewe, lakini unaona kuna mtu unaona picha ni kaka yako ndio alishikiliwa, alitamkiwa magumu. Endelea tu kuomba, ni mzaliwa wa kwanza huyo, akikamatwa yeye nimekamatwa. Kuna watu ambao nilipokuwa nikifundisha anajua kabisa hana uhusiano mwema na mzazi, ama mama au baba. Tengeneza naye katika ulimwengu wa roho kwanza. Tumia maneno yako, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Hata kama huyo mjomba alikupitisha pagumu, wewe msamehe tu. Hata kama huyo shangazi alikupitisha pagumu, wewe msamehe tu. Hata kama huyo mama wa kambo alikupitisha pagumu, yuko kwenye nafasi ya mzazi, wewe samehe tu. Hata kama baba wa kambo alikupitisha pagumu, yuko kwenye nafasi ya mzazi, wewe samehe tu. Achilia, achilia, achilia. Ustawi wako unategemea sana matengenezo yako. Ndio.
Tumia hiyo dakika, tumia hiyo neema tulio nayo, tumia hiyo neema tulio nayo, tumia hiyo neema tulio nayo, tumia hiyo neema tulio nayo. Ndio, kuna mwingine unasikia kabisa hata kwa jina mwambie fulani, leo naachilia, natamani kupatana na wewe, una neno jema kwa ajili yangu. Ndio, yaani kama wewe ni Yakobo, kama Isaka hajatamka neno, hata kama ni mbarikiwa hawezi kuziona. Ni saa yako ya wewe kutengeneza, ni saa yako ya wewe kusema kitu mbele za Bwana, ni saa yako ya moyo wako kufunguka. Nimekwambia ni moyo, ni moyo, ni moyo. Hata kama mlitamkiana magumu, ukianza wewe kuachilia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu atatengeneza nafasi na utashangaa kabla ya wiki kuisha, lazima mtakutanishwa, lazima mtatengeneza. Kuna watu wanadaiwa neno jema kutoka kwenye nafasi ya mzazi. Una maombi ya mama ndio, lakini hauna neno jema la baba. Maombi ya mama yanatakiwa kuatamia neno la baba. Je, unalo hilo neno, unatengeneza nini? Usipojua kutengeneza, madhara yatarudi kwa watoto wako. Utafanya hata baba yao ambaye ni mume wako atashindwa kuachilia neno jema kwa watoto, kwa kuwa inajirudia, inatembea hivyo hivyo, inatoka kizazi hadi kizazi. Haya sio maombi ya ujumla, haya ni maombi ya binafsi. Ningekuwa mimi ni wewe, ningefunga milango kulia na kushoto, kama hakuna mtu mwingine yeyote, ni mimi na Bwana. Ni saa yangu ya kuomba matengenezo, kwa kuwa yule mwenye nafasi, kwa kuwa yule mwenye nafasi ambaye alitakiwa kunitamkia neno hakunitamkia. Kama ameondoka, hayupo tena, Yesu akiiona nia yako atalitamka mwenyewe, maana yeye ni baba wa yatima, maana yeye ndio baba wa mababa. Akiona nia ya moyo wako, hata kama wewe mzazi hayupo, atatamka yeye Yesu kwa kumuelewa mtu ambaye atakutamkia hilo neno. Atakuwa ama ni mchungaji, atakuwa ama ni mzazi tu mahali popote. Wewe omba, ni wewe unavyotengeneza ndani ya moyo. Napenda kuna watu wanamaanisha, napenda kuna watu wamejua kutembea na hili wimbo, napenda kuna watu wameelewa nini kinatokea, napenda kuna watu wameshikilia. Ni saa hii, ni saa hii, ni saa hii. Napenda kuna watu wameshikilia, kuna nguvu inatembea. Mimi nakwambia vingine haujalekwa, ni kutengeneza tu katika ulimwengu wa roho. Hakuna wachawi, ni kutengeneza tu. Baba yako aliwahi Neno jema, baba yako anaombea ile neno baba alikutamkia. Kama hauna neno jema la baba, maisha yako yataendaje? Na kwa nini amekutamkia? Uhusiano wenu ulikuwaje? Saa ya kutengeneza ni sasa, saa ya kutengeneza ni sasa. Tumepewa dakika kidogo, tumepewa dakika kidogo kwa siku ya leo. Tembea na hilo wingu. Saa ya kutengeneza ni sasa, saa ya kutengeneza ni sasa. Rabesheterebasia, ni sasa, ni sasa, hakuna ujumla. Hii ni wewe na Yesu, hii ni wewe na Yesu, hii ni wewe na Yesu, hii ni wewe na Yesu. Omba kama mko wawili tu, hakuna watatu wala wanne. Mwambie Bwana, natamani. Inawezekana wewe hata hujui, lakini hauna neno jema kwa mzazi. Ukiomba namna hii, Mungu atakufunulia. Pengine kuna kitu mzazi ameshikilia hajakutamkia, lakini kiko kwenye moyo, si neno jema, na ndio maana hamna kinachoenda. Ukiwa unasikia kumwombea baba, utasikia tumbo linatetema. Ukisikia ni baba, utasikia kwenye viuno. Wewe mwambie tu kitu Bwana, mwambie naleta nafasi ya walionizaa, naleta tumbo la baba yangu, naleta viuno vya baba yangu, natafuta neno jema, natafuta yale maombi. Bwana, tengeneza kila palipo na uharibifu kati yangu na mzazi. Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati. Ndio, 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 roho ya matengenezo kati yako na mwenye nafasi imeachiliwa sasa. Roho ya matengenezo kati yako na mwenye nafasi imeachiliwa sasa. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Ndio.
Wewe hujajua neema kubwa unayo, neema kubwa unayo. Ulimwengu wa roho ujua, ndio maana kwa kufarakanisha na hilo neno jema.
Yes. Yes. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kuzimu walijua hata huyo baba yako ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa kumvusha, na ndiyo maana wakakufarakanisha naye asiachilie neno jema. Kuzimu alijua, na ndio maana wakapiga hapo. Wewe omba tu, omba tu. Kuna watu wanapelekwa mahali, kila nikitaka kunyamazisha roho Mungu ananiambia acha. Kuna watu natengeneza nao, ndio. Mimi sijui Yesu anakuletea nani, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi, iwe ni baba, iwe ni mama, yule mwenye nafasi, yule ambaye ulimwengu wa roho umeelewa, akatumika kupanda mbegu mbaya badala ya mbegu njema. Badala ya kulaumu, tunaenda kwa matengenezo. Kuna namna Mungu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima vianzie hapo kwa wale wenye neema ya kuzaa.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hata baba yako alitamani sana kuona hao wajukuu. Wewe unafikiri alikuwa anakuchukia? Wala hata alikuwa hakuchukii. Ulimwengu wa roho uliingia tu katikati yenu. Mbona anakupenda? Mbona anakuwazia yaliyo mema? Usimhukumu kwa madhaifu ya kibinadamu. Huyo mzazi wako ni mwanadamu tu, sahihi yapaswa wewe kuachilia. Ondoa huo uchungu, ondoa hiyo ghadhabu ulikuwa umeweka. Kila ukimkumbuka mzazi wako, kila ukikumbuka aliyokufanyia, na ukasema we mtumishi hujui tu, niko naye kwa sababu tu ni baba, lakini hata hakuwa mwema kwangu. Ndiyo najua na Mungu anajua zaidi, lakini bado anataka utengeneze na neno jema liachiliwe. Usimwangalie kwa hiyo hali.
Weka mikono yako miwili kwenye kifua. Weka mikono yako miwili kwenye kifua. Tunamaliza sasa hivi. Weka tu mikono. Alafu tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekubali. Ufinyange moyo wangu. Nifunulie yote. Kabla ya siku ya kesho kuisha, ndani ya hii semina, ninakusihi, achilia roho ya matengenezo kati yangu na mzazi wangu, iwe ni mzazi kabisa au aliye kwenye nafasi ambayo ulimwengu wa roho ulitupishanisha ili nisipokee kutoka kwako kupitia yeye. Moyo wangu uko tayari. Bwana, fanya njia. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.